Tumewasha.
Irene ni mmoja kati ya waigizaji kwenye tasnia ya Bongo Movie Tanzania, na leo imekuwa ni pengo kubwa ambapo King wa Comedy Tanzania King Majuto ameagwa. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na kifo chake?
Kwa kweli ni pengo kubwa kwa sababu unapomzungumzia Majuto unazungumzia msanii mkubwa sana sana sana, yani sijui nisemeje. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwetu wasanii na hata kwa Tanzania kwa ujumla. Na sijui nisemeje kwa sababu mimi nimekuwa namuona Majuto kwenye TV kabla hata sijaanza kuigiza, na nimemkuta, bahati nzuri tukatokea kuzoeana sana, na ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo ni pengo kubwa, yani alielezeki.
Watu wengi wanazungumza kwamba mimi kwa sicheki mpaka nimuone Mzee Majuto, wengine kidogo walikuwa hawafiki uwezo wake. Wewe umekuwa kwenye tasnia, hivi vitu unavijua kidogo, unadhani ni kwa nini Mzee Majuto alikuwa ni kipaumbele kuliko wengine?
Nadhani alikuwa amezaliwa hivyo, alikuwa amezaliwa hivyo. Yaani alikuwa kwanza ukimwona tu unacheka kabla hajaongea chochote. Na nadhani mimi ni msanii ambaye nilikuwa napata shida sana hata kuigiza naye kwa sababu nilikuwa nashindwa. Hata zile scene za serious nilikuwa nashindwa kwa sababu nikimwangalia nacheka. Yaani alikuwa amebarikiwa hivyo. Kwa hiyo naona hiyo ndio imemfanya kuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu unaweza ukawa msanii labda umejifunza au umenini ukubwani, lakini kuna ile kuzaliwa nayo. Kwa hiyo alikuwa amezaliwa na hicho kitu. So ndio maana kitu ambacho kilikuwa kinamfanya awe tofauti na watu wengine.
Kama hivi mnashirikiana wasanii wa Bongo Movie kwenye matatizo kama hivi ya msiba tunawaona kwa wingi, lakini wasanii wengine kwenye sanaa tuwaone wakishirikiana. Kwa hivyo nyinyi, nini siri ya mafanikio yenu?
Sijui, siwezi kuzungumzia hilo, lakini sisi labda kwa sababu ndio tulivyojijengea. Ndio tulivyojijengea, na pia sio tu tulivyojijengea, nadhani ile kuna mtu ambaye anakuwa labda anahamasisha. Tuseme Steve, naweza kusema Steve. Steve ni mtu ambaye amekuwa anajitolea ile kuja kuhamasisha wasanii kukaa pamoja, ikitokea matatizo anakuwa anafanya hivyo hata kama watu wanaongea na nini. Kwa hiyo naona ni mtu ambaye pia amefanya imekuwa hivyo sana. Kwa hiyo nadhani labda kuna hizo tasnia nyingine hamna mtu kama Steve ambaye anaweza akawaita watu wakakaa pamoja kwa hivyo. Kwa hiyo Steve amekuwa akitumia nguvu hata kama watu walikuwa hawataki kukaa pamoja wanakaa pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye yuko hivyo, naye amebarikiwa hivyo na Mungu. Kwa hiyo naona ni mtu ambaye amejitahidi sana kutufanya sisi pia tukawa karibu pamoja kwenye matatizo.
Lakini Steve anahusishwa kwenye mambo mengi sana na kashfa nyingi sana. Una nini cha kuambia watu ambao wanamhusisha kwenye mambo hayo?
Nachoweza kusema, mimi nadhani watu wanapenda kujudge vitu bila kujua undani wake. Na siwezi kumpangia mtu kuwaza anachotaka kuwaza wala kufikiria anachotaka kufikiria. Kila mtu ana maamuzi katika maisha yake. Lakini kwa upande wangu mimi Steve namuona ni kwa mtazamo mwingine. Japokuwa watu wanaongea mengi sana kwamba hivyo maneno hayo kama hayo yanayoendelea, lakini hawamuelewi. Na kiukweli amekuwa akitusaidia sana, kwa sababu ukiangalia misiba ikiwa inatokea kama hivi, kama Steve angekuwa hamasisha watu kukaa pamoja, that means na maana tungekuwa mtu anayeenda anaenda au hivyo, na tungekuwa labda tutoi heshima kwa wasanii ile ya mwisho kumwaga mtu, watu tukakaa hivyo wengi tukamwaga kwa heshima, isingekuwepo kama Steve asingekuwa anajitolea hivyo. Sasa mwisho wa siku imekuja ikachukuliwa kwenye picha tofauti kwamba ni mtu ambaye labda anajipendekeza au anasubiria misiba ili afaidike, which is not true. Akifanya kitu kinaonekana, kama akisimama Steve msiba umetokea, hatujui kwa sababu msiba ni kitu cha ghafla, sio cha kupanga. Kwa hiyo kinapotokea mtu unakuta hatujajipanga. Steve anaweza kushika simu. Tuna hivi hivi ana watu wake ambao wamemzunguka ambao wana uwezo, wakatoa kama hiyo mabasi au nini nini faster na vikafanikiwa na tukafanya mambo yakaenda. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni mtu muhimu sana na bado anatufaa sana sisi. Tutakuja kutambua umuhimu wake baadaye, lakini ni vyema tukautambua sasa hivi kabla haijawa too late.
Tumewasha.